Yo, mambo vipi? Ni Binti Zaki tena, nimenyatia nyatia sekta atakazompata Dogo Richie. Kuna umbea unaenea, yani habari sija nikaonekana, habari zinazokiki Mombasani. Sasa sijui tutafukuzwa maana ustaa au balaa. Sasa tuamnyatia Dogo Richie, tumsikize, tumhoji.
Ah,
Usisahau kusubscribe. Oya, mpo hapo studio?
tupo bwana.
Mambo vipi?
Mambo safi dadangu.
Mzima upo?
Upo sana.
Watu waambia, yani kabla sijakuuliza kitu waniambiaje?
Niko fresh na pia nakupongeza wewe kwa kuja na segment kama hii nzuri ya tulikuwa tunakosa vitu kama hizi.
Ehe. Ah, sio, shukrani. Au sio?
Ya kabisa.
Bwana, mimi sijaalikwa.
Mhm.
Nimekuja tu kunyatia nyatia, maanake shughuli ya kupanga saa ingine hainogi.
Na umenivamia ghafla alafu.
Umeona eh?
Oh.
Bwana, kwa nini hatukualikana harusi Dogo Richie?
Ya ilikuwa ni ghafla, alafu ilikuwa mwenzangu alikuwa haketi huku sana, unajua ni mtu akuja na kwenda.
Mhm. Mm.
So alafu pia kuna COVID, sheria za COVID haziallow watu kukusanyika watu wengi.
Ah.
Basi nikasema anniversary yetu itakuwa kubwa.
Aha.
January nitaalika wasanii wote ambao mnawajua.
Aha.
Nitaalika washikadau wa muziki ikiwepo wewe mmoja wao, tumetoka mbali.
Shukrani. Jamani, nishaalikwa. Msije mkaniona harusini ninavunja kikombe mkasema nilipe. Ehe.
Sababu
Sasa bwana, wacha hayo anniversary tuombe uzima tufike.
inshallah.
Bwana, kuna habari, kuna tetesi.
Mhm. Mhm.
Dogo Richie yasemekana ampata mama za na hela mpaka ukamwacha mkeo na wanao.
Mm.
Yaani umemwacha mkeo kwa ajili ya mwanamke mwenye pesa.
Aha.
Hebu wafungukie hawa watu wa Mombasa. Umbea suna jamani.
Ah, sa kabisa.
Ehe.
Wacha niwaambie watu kitu kimoja, eh.
Eh.
Hizi nyumba zinaficha siri nyingi sana.
Kweli.
Hauwezi ondoka mahali una furaha. So na kuna kitu umeniambia we live once, eh, katika haya maisha katika hiyo.
YOLO. Yeah, very true.
Kwa hivyo kitu nilikuwa nimekosa ni furaha ya roho. Nilikuwa naishi na mtu ambaye kwangu ilikuwa si furaha, kwa sababu ilikuwa daily maneno tunalumbana kila siku, na nikawaambia watu kwamba ya haipendezi.
Na ndoa yenye fujo haipendezi.
Nikawaambia watu kwamba ipo siku nitakuja ongea yote, ushaona, lakini kwa sababu ni mzazi mwenzangu, ni vizuri kustiriana kwamba kuna leo na kesho, eh.
Ndio.
Mtu ambaye mmeishi zaidi ya miaka 7 si mtu tena kuanika mambo yake hadharani, kwa sababu pia mimi si mkamilifu na mapungufu yangu.
Very true.
Yeah, kwa hivyo watu wajue kwamba ni mzazi mwenzangu na mheshimu leo mpaka kesho ahera, kwamba namtakia kila la heri.
Ametupromise atafunguka, usikose kusubscribe, usikose exclusive. Yaani nitakuletea bonge la umbea.
Hapa hapa nitafunguka hapa hapa, si mahali kwingine.
Hapa hapa. Hapa hapa Binti Zaki yani. Wewe subscribe tupate umbea wa Mombasa.
Kabisa.
Na swali lingine.
Kabisa.
Kuna ngoma umetoa.
Mhm.
Yasemekana iko jikoni. Kwanza ulimtolea nyimbo ya harusi. Sasa hii nasikia, sijui mimi lakini nasikia habari.
I do. Mhm.
Nasikia habari eti kwamba umemwimbia nyimbo nyingine.
Bari.
Ndugu yangu, hebu niambie unapata nini pale kwa yule? Mbona manyimbo?
Zinapatana patana.
Alafu huyo mtu mmoja yani, why? Tuambie na sisi angalau tukipata na sisi tuimbe.
Ya wameongea mengi, wamesema mengi.